Habari gani mtazamaji wa TBC1, karibu katika BIMASHADA. Kama ilivyo ada, tunakutana hapa, lengo ni kuzungumza na wanawake ambao wanachakarika katika namna moja ama nyingine katika sekta mbalimbali, haijalishi ni wa ngazi ipi, lakini sisi tunazungumza naye, lakini lengo kuu ni kupa motisha wewe ambaye bado hujaamka na ukatafuta fursa ama ukaziona fursa zilizopo na ukaamua kuzichangamkia. Na hapa kubwa tumetembelea kikundi cha kina mama ambao wenyewe wanafanya shughuli za kulima mboga mboga. Mengi zaidi watawazungumza wao, ni mboga mboga zipi, lakini moja kati ya ile ambayo inapatikana ni hoho. Tutakwenda kufahamu pia na mengineyo mengi ambayo yanalimwa hapa ama yale ambayo yanazalishwa hapa. Mimi ni Shamimu Mlacha kwa niaba ya wenzangu na kukaribisha katika BIMASHADA ya TBC1, na kama nilivyokuambia tayari nipo katika kikundi kimojawapo hapa na tutaenda kupiga nao story kama kawaida. BIMASHADA tutazungumza mambo mawili matatu, mafanikio yao na mengi ambayo wanayapitia. Hivyo karibu mtazamaji, lakini nikaribishe pia mwenyekiti. Pengine tujalie majina yako, mtazamaji angependa kufahamu wewe ni nani na hapa nini hasa kubwa ambalo mnalifanya.
Asante ndugu Shamimu. Sisi ni wakina mama wa Ukuni. Tumekutana tukaona kukaa nyumbani ni changamoto. Tukaamua kuungana, tukaanza kulima mboga mboga kama bamia. Tulianza na bamia na kiploti kidogo tu, lakini baadaye tukaona hakitutoshi. Tukaamua kutafuta uongozi wa kijiji, ambapo tulifika kwa mwenyekiti, tukamwelezea shida yetu, akatuandikia barua, tukaenda kwa mtendaji, wakatuombea eneo hili ambalo ni la uhamiaji. Tukaanza kulima mboga mboga zetu. Kiukweli tulikuta tunaufuta ule ukungu wa macho. Tulianza na bamia, tukaanza kulima nyanya, tukaanza kulima hoho, tukaendelea na matikiti. Baadaye tukaona tusajili kikundi chetu. Tumeenda tumesajili kikundi chetu ambacho kinaitwa Survival Women Group cha watu watano. Na hivi sasa katika watu watano, wakati tunaanza kikundi ni mmoja tu alikuwa na nyumba. Lakini kwa miaka 5 ambayo tumekaa hapa, kila mmoja wetu amefuta ule umaskini wa kukaa kwenye Tunaishi kwenye vibanda vyetu.
nyumba za kupanga.
Na pili tunasomesha watoto. Ndipo uongozi wa wilaya ya Bagamoyo tulipowapelekea maombi yetu, wakatuwezesha kutukopesha mkopo wa shilingi milioni 8, ambazo kiasi mpaka sasa badala ya kulima heka moja tunalima mpaka heka 4. Tunamshukuru Mungu, lakini tunashukuru kwa kweli kwa jinsi walivyotuinua. Na tunamshukuru mama kwa sababu hivi mambo tulikuwa tunayasikia kwamba kuna hela zinatolewa na halmashauri tulikuwa hatujawahi kuziona. Lakini kwa sasa zimetufikia hata sisi watu wa hali ya chini. Tunashukuru sana sana kufikia hapa tulipofikia.
Kwa hivyo kikundi chenu mpo watu watano tu.
Watu watano.
Na ni namna gani mnakiendesha kikundi chenu, kina mama watano ambao mlianza wakati huo mkiwa na ukungu kama unavyosema mwenyewe, lakini sasa hivi hamna huo ukungu, kila mmoja yuko kwake.
Ndio, hatuna ukungu na watoto wanasoma. Na kiukweli endapo Mwenyezi Mungu atatujalia tukapata ufadhili wa kwenda mbele, tunaweza tukafika mbali, kwa sababu mpaka sasa tuna vijana watatu ambao tumewaajiri hapa permanent. Tuna miaka 2 nao, ambao wangejiunga kwenye haya makundi yanayokaba watu, lakini kwa uwezo wetu huu mdogo wametulia hapa. Tunaweza tukafanya makubwa zaidi ya hayo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, na sisi tunaitwa watu, si tegemezi tena. Ila wakati tunaanza tuliona ugumu sana.
Lakini ugumu mliwezaje kuvuka? Kuna kina mama wanatufuatilia sasa hivi na huenda na wenyewe hawajabahatika kupita pengine huko ambako serikali imetenga mafungu wakaweza kuchukua na kufanya. Mliyapitia yapi na mkaweza kuyavuka na sasa mko hapa?
Kiukweli tulikuwa tunalima kitu kinaitwa bamia. Tunalima sehemu ndogo ambalo ile bamia linachukua siku 40 tunaanza kulichuma. Tulikuwa tunalima, tukilima lile bamia tunavuna, tunauza, tukiuza tukawa tulianza kujiwekea shilingi 1000 kila wiki. Tulikuwa watu watano. Kwa hiyo kila wiki tulikuwa tunapata 5000. Tukachukua ile shilingi 5000 yetu, kila wiki tukawa tunapata 25,000.
Ile 25,000 ndo tulianza kulimia, tukawa tunanunua madawa, tunaenda kwa washauri wa kilimo wakiwemo ule Limo, wanatusaidia kwa kweli kutuongoza. Hivyo hivyo tulianza na kidogo, tukalima nusu, tukalima heka. Tukakuta kwamba tulikuwa tunafikia mara tutake kukata tamaa, lakini tunasema kwa nini wenzetu waliweza. Tunaendelea.
Kuna sehemu ambako mliweza kujifunza zaidi kwa sababu sema kwa nini wengine wameweza, ni kama kuna sehemu mliwahi kutazama.
Kiukweli tunaangaliaga kwenye vipindi. Hata ukiangalia kwenye mitandao unakuta watu wameungana, wamefanya hivyo. Sasa mbona wenzetu wanatangazwa kwamba wameweza, kwa nini sisi tushindwe? Lakini tulianza kugawana katika kile kilimo chetu kidogo, tulikuwa tunagawana 20,000 kwa wiki. Wengi wao tuliona ile 20,000 ni nyingi sana kuliko kuiomba kwa mtu. Tukazidisha juhudi na tumefikia hatua tukawa tunapika sambusa hapa hapa, tunajipikia wenyewe sambusa hizi hapa, waonyesheni, pika mandazi, tunatembea na maderi yetu, kiasi kwa kwamba tukakuta tumejikwamua. Wakati tunaendelea na sambusa na hapa tukakuta kwamba tunaweza kuweka shilingi 3,000 sasa badala ya shilingi 1,000 moja kwa wiki.
Sambusa.
Kwa hiyo 3,000 ile tukakuta ni
Na hizo sambusa wakati mlikuwa mnawauzia labda wanaopita au?
yaani hata sasa tukikaa hapa na hizo sambusa zetu asubuhi zilikuwa zimejaa deri. Watu waishajua kwamba tukifika pale kuna sambusa, wanaoenda kazini wachukua sambusa wanaenda nazo kunywa chai na mandazi. Kwa hiyo tunapeana moyo, tukaweka shilingi 3,000 3,000 ambazo sasa tumefikia hata mmoja wetu akiugua anakuja 50,000 anaenda hospitali. Tukaona kumbe pale tulipokuwa tunakaa tulikuwa tunapoteza muda. Hatimaye tukapanda mpaka sasa hivi tunaweza kulima shamba ambalo tunapata hela. Lakini tuna changamoto ambazo zinatukwamisha. Ambazo changamoto zilizopo, unaona toka asubuhi tunachuma haya mahoho. Kuna mabilinganya unayoona yatakuwa karibia roba 10 na mahoho sasa hivi tunapakia tunasomba. Sasa usafiri umekuwa ni changamoto kubwa sana kwetu. Na maji tulionayo tuna kisima kimoja ambacho hakiwezi kutosha kuhudumia heka 4 kiukamilifu au 5. Kwa hiyo sasa hivi changamoto tulionayo, kama tungepata maji ya kutosha, tungeweza kufanya hata miujiza. Tungeweza kufanya kazi kwa sababu hivyo unavyotuona tunafanya kazi usiku na mchana. Kuna wanaomwagia usiku na wanaomwagia mchana. Kama hivyo unavyoona mzigo unaandaliwa huko, kuna wakina mama wanapeleka Ilala kwenda kuuza. Kwa hiyo kwa wiki sasa hivi sisi tunaweza kuingiza kipato kizuri ambacho hatuna wasiwasi.
Mwenyekiti, kwa hiyo hapo kwa wiki ni kwa maana ya kwamba kila wiki mnafanya uvunaji
Yaani hili zao linavunwa kila wiki, hili linavunwa kila baada ya siku 3. Tunafanya nganya.
biringanya hilo. Na hapo umetueleza hapo awali kwamba mnalima mazao ya aina tofauti tofauti, na yenyewe utaratibu ukoje? Maana hapo huenda kuna mtu ana eneo lake lakini bado hajajua namna kulitumia. Kumbe ni fursa hii, kuna siku tatu, kuna wiki, kuna
Ehe, bamia ni unashinda siku 2 unachuma. Kwa hiyo kama umelima bamia la heka moja, una uwezo wa kuwa unapata roba 3 kila baada ya siku 2. Na zile roba, kila roba bei ya bamia huwa haipungui mpaka 50. Huwa ni kuanzia 50 mpaka laki kwa roba moja.
Hapo ni kwa roba.
Kwa hiyo tufanye kama una roba 3 kwa heka, mkiwa na heka moja, mna uwezo kupata kila baada ya siku 2 laki 3. Ukitoa na gharama uongo 250,000 hamwezi kukosa. Kwa hiyo fursa ni nyingi zipo.
Hilo ni bamia, na huku kwingine
Hizi hoho hizi kwa muda huu tunauza kwa roba, lakini kuna sizoni yake ambayo inafika, hizi tunazinunua, tunauza kwa kilo hapa hapa shambani, ambayo ni mwezi wa 4, wa 5, wa 6. Kwa hiyo heka moja unaweza ukalima, Mungu akiwajalia, mkapata hela nzuri na mkaweza kujenga.
Hela gani nzuri ulipata Mama Shamimu wakati huo msimu?
Labda tumuli.
Mlipata kiasi gani?
Kuna heka mnaweza mkalima mwezi wa 2, wa 3, wa 4, heka moja huwa inatoa milioni 20 ya hoho.
Huo msimu ambao hoho sasa huko kwingine inawezekana ikawa ipatikana.
Maji yameshajaa mabonde, milima, na hisi unaona hapa sisi tunatumia matuta. Kwa hiyo mazao yetu yanakaa kwenye matuta, maji haiwezi kuyakuta.
Urahisi wa kutumia matuta ni kwenu uko vipi, ili pengine na mwingine aweze kujifunza kutoka kwenu?
Okay, tuta linakuepusha na mambo mawili. Mafuriko yanapotokea, tuta linakulinda. Na pili, magonjwa yale ya ardhini hayawezi kukupata kirahisi rahisi, kwa sababu tuta liko juu, mmea uko juu, unajilinda kule. Kwa hiyo tunakuwa tunaepuka hivyo vitu.
Na naamini haijai kutokea hasara, pengine tupe changamoto hiyo pia.
Kiukweli hasara tuliipata, tulilima nyanya heka moja ambayo tulitegemea kupata hela nzuri, lakini maji yalikuja yakaua. Ndipo tulipopata akili kwamba kumbe sasa maji yanayojaa hapa ni yale ya hapa miguuni. Kumbe tukiyawekea matuta hayatatupata. Na kwa hiyo tulivyoanza kulima matuta hatujapata tena hasara.
Kwa hiyo tangu matuta hakuna hasara yote iliyowahi kujitokeza.
Hatujawahi kupata hasara. Ndio.
Mbegu, kila kitu kwa katika upande wa mbegu mnapata wapi mbolea? Yaani tueleze huu ulimaji wenu wa kisasa namna ambavyo mnanufaika.
Changamoto tulizonazo ni kwamba uliniuliza kwamba tulianzaje, na kwamba tulikuwa tunajiwekea hela. Tulipata mtaji ambao sasa hivi gharama kubwa kinachotufanya mpaka tunafikiria kusinzia ni mbolea. Mbolea tulikuwa tunanunua kiroba 30,000. Sasa hivi mbolea ni 120,000, 130,000 na haionekani. Unaweza ukaenda kwa mtu anauza mbolea akakwambia uje na kiroba cha unga wa mahindi nimimine ile mbolea nikuwekee humu ndo nikuuzie. Kwa nini? Anasema serikali imetuzuia kuuza mbolea. Kwa hiyo unaona mazao yetu kama haya sio unene wake huo. Lakini kwa sasa hivi hayana mbolea, unaona tunatumia samadi. Kwa hiyo ni changamoto moja ambayo imetokea.
Lakini sasa hivi serikali imeweka ruzuku, vikundi mnafahamu kwamba kuna sehemu natakiwa mjiandikishe kwa ajili ya kuipata hiyo mbolea ya ruzuku.
Tumekwisha jiandikisha toka mwezi uliopita, tukaambiwa tutaletewa namba kwa ajili ya kwenda kulipia ili tuwe maajenti wa kuletewa, tuwe tunanunua mbolea kwa ajenti. Mpaka leo hatujaiona. Mpaka leo tunatabika. Ukiangalia mazao yetu kama haya yangelipata mbolea tungeweza kuvuna kama ni roba 10 tungevuna hata 20. Lakini sasa hivi hatulioni hiyo mbolea kiukweli. Kwa wakulima sisi wadogo wadogo tunasikia tu labda wa mananasi, wa matumbaku ndo wamepelekewa. Lakini sisi wa mboga mboga haijatufikia. Na hata Bagamoyo ukienda huwezi kupata mbolea, duka la mbolea.
Sawa sawa, pengine umweleze sana mtazamaji pia katika kilimo ambacho mnalima hapa katika kikundi chenu, kwa maana ya mazao ya mboga mboga aina tofauti tofauti, kwa mwezi kwa hesabu ya haraka haraka mnaweza mkawa mnapata kiasi gani?
Okay, nikupe basi takwimu ya mwezi huu.
Ehe.
Mwezi huu tumechuma mara 4 hizi ambazo ni roba 5, na roba yake, roba tunapolipakia kama hivi hapa, tunalisafirisha kule, tutaenda kuliuza 120,000. Tunatoa gharama ya usafiri nini na nini, inaweza ikabaki kwenye 80,000 au 90,000. Mara 4, mara 5 utaangalia hesabu yake. Hiyo hesabu ipige mara 4 kwa mwezi. Na biringanya hali kadhalika ndo tunauza roba 30,000, roba lake ni dogo. Tunatoa roba 10. Kule tunauza 30,000 30,000, ukitoa gharama inabaki kama 27,000 hela yako inayobaki. Kwa hiyo sasa ukizipiga kama hizo, kiukweli hamwezi kukosa kujikimu kimaisha.
Mtazamaji, tupo Ukuni hapa tukitembelea kikundi cha Survival. Wenyewe wanalima mboga mboga na wana mengi kama ambavyo wamekueleza, na yapo mengi zaidi ambayo tunaendelea kujifunza hapa. Wanasema shambani ndio kila kitu. Mkulima, wanasema jembe alimtupi mkulima, lakini hata pasina kumtupa, ikiwa inamaanisha kwamba mkulima hawezi kulala na njaa. Yaani huwezi kulala na njaa kwa namna yoyote ile, kwa sababu una uhakika wa mavuno. Hata ikitokea changamoto yoyote, basi kuna namna ambavyo utapata chochote kitu. Ndivyo ambavyo tunaelezwa hapa na mwenyekiti wa kikundi hiki ambaye anatupa darasa huru kuhusiana na kilimo hiki cha mboga mboga na namna ambavyo kina fursa kwa upande wao, na kielezea kwamba walikotoka na sasa walipo ni mafanikio makubwa kilinganisha na wakati huo wakiwa wamekaa. Mwanamke inuka sasa, unaweza. Kila kitu kinaanza na mosi. Kwa hivyo utaifika kenda ama 10 kwa kuchakarika. Kwa hiyo huwezi kufika kenda ama 10 kama hujatoka kwenye mosi. Tunaendelea kuzungumza na BIMASHADA. BIMASHADA hawa ambao naona bado wanaendelea na shughuli yao hapa. Kubwa ni mboga mboga ambazo wanalima, uone fursa na uweze kuichangamkia. Mwenyekiti, bado tunaendelea nawe. Sasa ni hoho zinaelekea sokoni. Kando na soko, sababu umetuambia zikitoka hapa zinaenda Ilala, kuna kwingine kando na huko nakupeleka?
Okay, nani masoko kwa sasa hivi pilipili zetu hazijafikia ubora huu kwa sababu tumekosa mbolea. Hoho zetu zikifikia ubora huu tunauza kwenye masupermarket. Pilipili zetu zikifikia ubora huu tunauza Zanzibar, na hata watu wa Malaysia wanakuja kuchukua. Unaona? Tukipewa oda tunaenda Stamico, Tunaongea nao, wanatusiria mzigo wetu, tunatuma na tunapata hela yetu pasipokuwa na mgogoro wowote. Lakini kutokana na changamoto ya kwamba vitendea kazi, mbolea na madawa yamekuwa juu sana, hatuna uwezo wa kutengeneza kitu kama hiki. Sasa hivi tunauza hapo Ilala, na mzigo unapoenda Ilala, Ilala ni jalala, akirudi kitu chochote kile.
Kwa mzigo mna uhakika ukienda tu vizuri hesabu iko pale.
Utaenda utauza, hata kama ulitegemea kuuza laki, lakini hutakosa kuuza 80, 70, hata ukute kuna humbo la aina gani. Lakini kiukweli ni kwamba kilimo ni kitu ambacho kinaweza, hata kama ukisema nimepata hasara, hakiwezi
Sio hasara kubwa ya kukurudisha nyuma.
isipokuwa kuna changamoto moja inawakuta kwa wakulima ni kwamba mtu anakuwa na kaeneo kadogo, ni kwamba alime kwanza, avune yale mazao, aweke ndani, ndo aanze tena kupanda, huyo lazima hataona faida ya kilimo. Kwa hiyo sisi kwa mfano kama sasa hivi tunavuna hoho, lakini tayari kuna tikiti tunategemea kulivuna, kuna biringanya na kuna tayari sasa hivi tunapandikiza biringanya ndogo. Unaona, na tuna pilipili mwendo kasi, na tuna sasa hivi tumemwaga kitaro, tunataka kulima nyanya za mwezi wa kwanza. Nafikiri wewe hata wewe mwenyewe unaponunua nyanya mwezi wa kwanza unajua bei yake. Kwa hiyo kama Mungu akitujalia tukapita kwa hilo zoezi, nyanya zetu zikafanya vizuri, tayari tutakuwa tena sio.
Mwenyekiti, kuna swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Sijui ni kwa namna gani nyinyi wanawake inaathiri hasa katika kilimo chenu, kwa sababu kama ulivyotueleza, inawezekana kuna kipindi pia na nyinyi mnapumzika, kwa maana shughuli za shamba sasa zina
Kiukweli ndugu mtangazaji, sisi hatujawahi kusimama kwa sababu moja.
simama.
Hata sasa hivi tulipanda shamba mazao mengi tukategemea kwamba mvua itafanya nini, itakuwa inanyesha ni mida ya mvua, lakini mpaka sasa hatujaiona. Lakini tunapambana na maji. Kila kitu ni nia na kujitolea. Na kama unajua kwamba hapa ndo nilipoegemeza maisha yangu, ni lazima utapapambania. Sisi sio wafanyakazi kwamba utaandika nina ID leo siendi kazini, mshahara unaingia. Kwa hiyo tutatafuta namna yoyote. Kuna kipindi tunachimba hata visima, kuna maji yapo. Hata kama tutaona tabia nchi hali imekuwa mbaya, tunapunguza shamba. Baada ya kulima heka 5 tukalima heka 2. Kwa uwezo wa Mungu tunamudu, sababu maji tunayo.
Ni kwa namna gani wanawake nyinyi watano mnaweza kukaa pamoja mkazungumza kwa pamoja kando na nia mlionayo ya kutaka mafanikio, ni nini ipo siri hapo ya kuwafanya nyinyi mwake kuwa kitu kimoja mpaka hivi sasa?
Siri yetu kubwa, tuliamua kutafutana makabila. Ehe. Kwa mfano kama kikundi chetu, mimi ni Mkurya, huyu ni Mluguru, huyu ni mtu wa Mungoni, yule mwingine ni mtu wa wapi. Sasa unajua mkishakuwa makabila tofauti, si kitu sana cha kushinda na kuelewana, lakini mkishakuwa kabila moja, alafu mkawa ni watu ambao mnajuana, hawa wanawake wanakuwa ni shida. Na pili, kitu ambacho kinasaidia, kila mtu ana mzigo wa familia na anaangalia kwamba hapa ndipo alipopashikilia, ndipo panapomuokoa. Kwa hiyo si kitu rahisi, na ule umoja wetu tulionao na upendo wetu unatuepusha na mambo mengi, na ndio maana tunafikiria kwamba tunajiona sisi tayari tumeshakuwa ni ndugu na zaidi ya ndugu. Unaona eh? Unajua sasa ukinyanyuka hapo unasema mimi naenda kukopa benki, watakwambia leta hati ya nyumba, sijui nini. Sasa hicho pia kinatutia uoga kwamba tukiharibu hapa, kesho tutapata wapi mkopo? Kesho tutaendeleaje?
Kwa hiyo mnakopesheka sasa hivi, mshajaribu kwenda kwenye mabenki huko kukopa?
Twendi kwenye mabenki. Halmashauri imetupa mkopo wa milioni 8. Na ndo sasa tumewaambia tunaomba tumalize haraka na ili waweze kutupa mkopo mkubwa ambao tutaweza kujikwamua kiuchumi. Na tunafanya vizuri kwa sababu hela waliotupa sisi hatukugawana, na vikundi vingi vinaanguka mada ya kupewa mkopo vinagawana. Sasa ukigawana wao ukaenda kucheza ngoma, ukaenda kufanya hivi,
Kwa hiyo inawezekana vikundi vingi vinaporomoka ama vinashindwa kurejesha mikopo waliopewa kwa sababu hiyo.
Kwa sababu sijajua malengo yao, yani sijai kuingia huko, lakini sisi tulipopewa ile hela tukuifanyia kitu chochote.
Lakini si mnazungumza ni wanawake, bwana, unakuta kikundi fulani kule watu tena mambo hayaeleweki.
Mambo hayaeleweki. Hivi unaweza ukaona kikundi cha jirani kinagombana, lakini huwezi kujua wanagombea nini au kimevunjikaje. Lakini sisi cha kwetu tulisema kwamba kama tumelenga kwamba sisi tunakula faida, hatuli mtaji.
Hawajawahi kuja hata kwenu kutaka kupata mawazo mawili matatu kwamba inakuwaje nyie bado mpo na mnadunda, mnalima na mnapata faida na mnaendelea na maisha?
Kiukweli wanatuona na wanaweza wakaja, lakini Huwezi kujua nia yao, kwa sababu mtu anaweza akaja, mimi tutakuja kujifunza, mtawafundisha vizuri, lakini wanapokwenda kwao hawaperform. Lakini changamoto kubwa ilivyokuwepo ni kwamba wanashindwa kuelewana. Wanashindwa kuelewana. Sasa sisi tumechagua na watu ambao kila mtu anajua nafasi yake, na mwenyekiti wao mimi Mkuria mkali.
Mwenyekiti usiwe mkali sana. Umesema changamoto ni usafiri.
Changamoto yetu tupate usafiri na tupate maji ya kutosha. Hapa maji tunahitaji sasa tulime na drip irrigation.
Mfano kwa sababu kwa sasa tukiangalia Wizara ya Kilimo katika bajeti ya mwaka huu mambo ya umwagiliaji imeongezwa kweli kweli. Ni kwa namna gani nyinyi mnahakikisha kwamba kama tume ya umwagiliaji na wengine wanasikia kwa sasa ikatokea neema hii hapa imewashukia, maajabu gani mtawafanya katika kikundi chenu?
Jamani, sisi tunahitaji mambo mawili tu. Tunahitaji tupate maji ya drip irrigation, alafu tuweze kupata na gari la kutupelekea mizigo sokoni. Kwa sababu sisi sokoni tukipata gari tunaweza kwenda kila every day. Kama leo tunaenda tunaona tunapeleka mzigo huu umekutana, lakini tunashinda siku mbili tunapeleka, lakini kuna bamia tumepanda linakuja, tuna shamba kubwa, tutafanya miujiza kwa kweli.
Sasa hivi mnapelekaje?
Sasa hivi kama sasa hivi unaona ile roba likijaa linapelekwa na bodaboda hadi barabarani, tunaenda tunayapanga pale. Mpaka tukimaliza mifuko yetu yote tunaenda kukaa pale. Kwa hiyo kila gari inayopita simameni, tunapanga nao. Wakikuona una maroba hivi wao hawajui unaenda kuuza bei gani, wanajua tayari hii ni mali. Anakuambia nataka 200,000. Kunitoa hapo mpaka Ilala nataka 200,000, nataka 250,000. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto, na sokoni hatufiki, na biashara yetu sisi tunauza saa 8 ya usiku. Hatuuzi mchana. Soko letu la Ilala mizigo inaingia pale kuanzia saa 8 ya usiku, saa 9 ndio tunafanya biashara. Kwa hiyo saa 11 tunarudi nyumbani.
Mnapumzika saa ngapi? Mara kama sasa hivi ni mchana mko hapa, usiku mzigo unatakiwa ufike.
Unatuona tuko watatu. Kuna wawili ambao wanaenda sokoni saa hizi wako nyumbani wamelala. Kwa hiyo inapofika saa 2 wao tunawakabidhi majukumu, tushashona, tushafanya nini, wao wanapeleka mizigo Ilala.
Na nyinyi mnarudi kupumzika.
Na sisi tunarudi kupumzika na vijana wetu. Na kuna mmoja ambaye atakuja kusimama usiku kwa ajili ya kuangalia umwagiliaji wa usiku.
Aha, kwa shughuli hapa ni mpaka usiku.
Ili tuweze kusimama, ni tunafanya kazi na mchana na usiku. Mchana peke yake mazao yatakauka.
Naamini una mengi sana ya kutueleza. Nami natamani niendelee kuzungumza kwa sababu kila unachoniambia naamini ni funzo kwa kina mama ambao wanatufuatilia kwa sasa. Pengine tukamilishe tu wito wako, una nini cha kusema, una nini cha kuambia wanawake na serikali kwa ujumla?
Mimi nashukuru kwanza fursa hii kutufikia hapa katika kikundi chetu cha Survival Women Group. Nitaomba kwa serikali iangalie vikundi vidogo vidogo vinavyokuja, yani vinavyoanza, vile ndo vyenye changamoto kubwa kama sisi hapa. Kilio chetu kikubwa, watusaidie tupate mbolea nchi nzima, watu wapate mbolea ya kutosha. Swala la pili, kikundi changu mimi kina shida, tupewe mkopo. Tumeshapewa majaribio ya kukopeshwa kwa awamu ya kwanza kidogo, wametuona uaminifu wetu na wenyewe wanashukuru, tunarudisha vizuri. Basi watuwezeshe, watupokee, watuwezeshe, na sisi tukiwezeshwa tutawezesha hata wanawake wengine. Kwa sababu tutakaa vizuri na wao watavutiwa, watakuja. Unaona? Wito wa serikali yetu, tunaamini kwamba serikali ya sasa hivi inawajali sana wananchi wake, hasa upande wa kina mama. Tunamshukuru mama, lakini vikundi vinavyotoka chini ndio tunavyopata changamoto sana. Watu angalie na wasitutupe, watushike mkono, tunyanyuke. Tunashukuru kwenyewe kututembelea, naona tutasikika na sisi kwamba tupo na kazi zetu zitaonekana tunazozifanya. Basi tusaidiwe, tunyanyuliwe na tunaweza.
Wanawake wanaweza wanyanyuliwe, na kama ambavyo tayari na wenyewe wameshaanza kuonesha jitihada za kuinuka mpaka hapo walipofika si haba. Roba zinazokusanywa hapa, mama zao ambayo tunaona ameshavunwa, ni majibu ya kile ambacho wao wanakifanya. Ni wanawake watano tu wameketi na kuamua kupigana huku wakitoa fursa za ajira kwa wengine. Wanasema kidole kimoja kivunji chawa. Wameungana pia na kina baba wapo pia hapa kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Naamini BIMASHADA ambao umetufuatilia kwa leo kuna ambacho umeondoka nacho. Endelea kujifunza kupitia BIMASHADA hawa ambao Wanafanya shughuli za kilimo, nami na wewe kama unataka kufanya shughuli za kilimo unaweza anza sasa. Mimi ni Shamimu Mlacha, endelea kutazama TBC1.